Tunaarifiwa kwamba makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Tanzania Bara Stephen Wasira amesema kuwa ni vema wananchi wakafahamu kwamba katika amani ndani yake kuna haki. Hivyo wanahubiri amani kwa sababu ndani ya amani inapatikana haki. Akizungumza katika mkutano wa hadhara uliofanyika mjini Dodoma alipokuwa akihitimisha ziara yake katika mkoa wa Tabora, Wasira amesema kuna watu wanasema CCM wanazungumzia sana amani, lakini hawazungumzii haki. Tena wanasema hivyo ni watu wazito. Sasa nikasema ngoja niende Tabora kwenye kitovu ambacho Mwalimu Julius Nyerere alitoa machozi kwa ajili ya amani, tuwasaidie kuelewa kwamba ukizungumzia amani, ndani ya amani kuna haki, kwa sababu amani ikikosekana wenye uwezo mdogo wanaumia. Amani ikikosekana, wanawake na watoto wao katika nchi jirani wakimbilia Tabora kwa sababu amani imekosekana. Ukilinda amani unalinda haki, tena unalinda haki ya wanyonge, unalinda haki ya wasiokuwa na sauti. Unazungumzia haki ya mtu anasema anataka kuwa rais, halafu anaambiwa eti tukibadili katiba anakuwa rais, na haki inayosemwa ni mtu mmoja badala ya kuzungumza haki ya walio wengi. Tunauliza, huyo anayesema hatuzungumzii haki, tunazungumzia amani, sijui anadhani ndani ya amani hakuna haki, alisema Wasira. Ameongeza kuwa mahali kote ambako amani imekosekana, haki pia imepotea ya walio wengi, na kufafanua ukileta fujo hapa Tanzania wakati nchi zote zilizotuzunguka watu wake wanakimbilia kuja hapa nchini, hivyo ikitokea dhoruba wa Tanzania watakimbilia kwenda wapi? Wale wenyewe wamekimbilia kwao na nyinyi mnataka kukimbilia kwao, mnapishana kama sisimizi. Hivyo tunasisitiza haki, lakini haki iko ndani ya amani, na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweka vyombo na inasema kazi ya bunge ni kutunga sheria, kazi ya mahakama ni kutafsiri sheria na kuweka haki, na haki hiyo ni haki ya kibinadamu. Hatuzungumzii haki ya Mungu, tunaweka mahakama kwamba ndiyo inayolinda haki za watu. Sasa kama wewe unadhani hupewi haki, uende kwenye mahakama ukadai hiyo haki yako, usikilizwe ili ulete amani na upate haki yako kwa njia ya amani. Unatuambia unataka kinukisha, unatuambia utaichoma Tanzania. Nani anakupa leseni ya kuichoma Tanzania? Kwa idhini ya nani? Ndiyo maana tunawaambia wale wanaotaka kutumia nguvu, tutawaambia hivyo siyo njia halali. Unataka kuvunja haki ya wanyonge wa Tanzania. Unataka kutengeneza matatizo yatakayofanya akina mama wakimbie kliniki na kliniki tulizowajengea zibomolewe kwa mabomu. Hivyo hatuwezi kukubali hilo. Na washangaa wa Tanzania ambao hawajaelewa na wakiwasikiliza wanaopiga makofi lakini hawajui gharama zake, alisema Wasira. Hivyo amewaambia wananchi kuwa yeye ameamua kuwachochea Watanzania kupitia Tabora ambako ndiko chimbuko la amani iliyowekwa Tanzania kwa machozi ya Julius Nyerere, kwamba amani hiyo lazima itadumu kwa gharama yoyote. Hatuwezi kuruhusu watu wachache au kikundi kinachotumwa na vibaraka na wakoloni ambao leo kuja kuvuruga amani ya nchi yetu. Hatutafanya hivyo. Narudia, kuna amani na ndani ya amani kuna haki. Huyo alikuwa ni Wasira ambaye anazidi kusisitiza na anazidi kukandamiza kile ambacho kinaendelea kwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu, ambaye anashikiliwa na mahakama kwa kesi ya uhaini. So anaendelea kuliweka sawa na kuendelea kuweka hali ya hewa ikae sawa, kile ambacho pia Tundu Lissu alikuwa anakisema kwamba wao hawawezi kushiriki uchaguzi kutokana na kwamba sheria na reforms za Tume Huru ya Uchaguzi haziko upande wa vyama pinzani, ziko upande wa chama tawala ambacho ni CCM. So haya ndio yote ambayo yanaendelea kwa upande wa siasa za hapa Tanzania. Lakini wakati hayo yakiwa yanaendelea, mzee Wasira akiendelea kuzungumzia hayo mambo ya haki na amani, huku pia tunaarifiwa kwamba Wasira huyo huyo amempa majibu mfuasi wa Chadema aliyeomba CCM na serikali imsamehe Lissu. Kwanza alianza kwa kumwambia chama Rais Samia wanaamini katika maridhiano, kutii sheria. Asisitiza CCM haina visasi wala chuki na yeyote. Amwambia Lissu anatuhumiwa kuikosea jamhuri, sio CCM, hivyo watamalizana mahakamani. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Stephen Wasira amewahakikishia Watanzania kwamba chama hakina chuki wala kisasi na mtu yeyote na kinaamini katika sera ya maridhiano. Pia amesema kuwa mwenyekiti au makamu mwenyekiti wa chama cha siasa haikupi uhalali wa kuwa juu ya sheria, hivyo iwapo utafanya kosa lolote, jeshi la polisi litakukamata na sheria itachukua mkondo wake bila kujali nafasi ulionayo. Wasira alitoa kauli hiyo jana akiwa katika mkutano wa hadhara alipokuwa akizungumza na wana CCM na wananchi wa wilaya ya Urambo mkoani Tabora, ambako anaendelea na ziara ya kukagua utekelezaji wa ilani, kuzungumza na viongozi wa CCM na kusikiliza kero za wananchi. Akiwa katika huo mfuasi wa Chadema, akiwa katika mkutano huo mfuasi wa Chadema Ashabani Warioba alitumia muda wa maswali na majibu kumwombea msamaha mwenyekiti wa Chadema Tundu Antipas Lissu ambaye kwa sasa anashikiliwa na vyombo vya dola, na kwamba kama ana makosa CCM na serikali imsamehe, imwachie huru kwa kuwa hakuna binadamu aliyekamilika. Akimjibu mfuasi huyo mbele ya mamia ya wananchi, Wasira alisema CCM inaamini katika maridhiano na kwamba maridhiano ni sera ya chama na serikali chini ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Ndiyo maana hata Tundu Lissu alipokuwa amekimbia nchini, maridhiano ndiyo yalimrudisha tena nchini. Yule bwana mwenye kuuliza na wengine mliokuwa mnamsikiliza, ni wasisitizie tu kuwaelimisha kwamba mkiwa na sera za maridhiano haiwi mbadala wa sheria, na wala haiwezi kusema kwamba sababu wewe ni mwenyekiti basi upo juu ya sheria. Wote tuko chini ya sheria. Hata mimi nikiamka sasa hivi nikakupiga kofi, jeshi la polisi watanikamata. Hawawezi kusema wewe ni makamu mwenyekiti wa CCM, maana umakamu haunipi uhuru wa kupiga watu makofi halafu nikaondoka salama. Kwa hiyo na nyinyi na chama chenu Chadema tunakiheshimu sana, lakini unatuambia kwamba CCM tumsamee. Sisi hatujakosea, ameikosea jamhuri ndiyo inayo hivyo tuiachie jamhuri, maana hatuwezi kuingilia mahakama. Kama ikiona hakuna hoja itamwachia, kama ambavyo inakamata watu wengine na kukiwa hakuna kosa inawaachia, alisema Wasira. Akifafanua zaidi kumjibu mfuasi huyo wa Chadema, Wasira asisitiza CCM haina visasi na mtu, lakini atakayekosea hukamatwa na polisi, kwa kuwa polisi wamesomeshwa kukamata, vile vile wamesomeshwa kusema kosa hili ni kosa, sio kila anayekamatwa huwa polisi wanatumwa, sio kweli.
Umekuja kuuliza swali ukiamini sisi ni chama cha maridhiano na wewe unataka uridhiane na sisi, tunakubali una hoja yako. Labda tuwaachie wenye kushtaki waelewane kule mahakamani, halafu mambo yao yakiisha sisi tutakaa naye na tutazungumza. Hata April 2 mwaka huu mimi nilikuwa na mkutano na yeye huyo huyo Tundu Lissu kabla hayo mnayoyasema kukamatwa hayajatokea, na yeye ndiye alikuwa mwenyekiti wa mkutano niliyokuwepo, na mimi nilikubali kuwa chini ya uwenyekiti wake, na tukakubaliana yale tuliyokubaliana yachakatwe na makatibu wakuu wa vyama. Halafu baadaye tukakaa tena April 14, lakini kwa bahati mbaya chama chako hakikuja. Kama hakikuja tutajua kinafikiria nini. Lakini sisi hatuna visasi kwa sababu huu ni mfumo wa vyama vingi na vyama vyote vya siasa vina haki, lakini vina haki kwa kufuata sheria. Awali Shabani Swaleh Mshio Warioba alitoa ombi kwa makamu mwenyekiti wa CCM Wasira akidai amemsikia mwenyekiti wa chama chake cha Chadema yuko ndani, hivyo anataka kujua amefanya kosa gani, na kama amefanya kosa anaiomba serikali ya Chama cha Mapinduzi imsamee hata kama amekosea. So hayo ndiyo ambayo yanaendelea kwenye siasa zetu za Tanzania. Mambo ni mengi, vitu ni vingi, muda na wenyewe hautoshi. Siasa zimeshika hatamu, utafikiri ni mechi za Simba na Yanga. So tusubiri mpaka mwezi wa 10 ufike, tutakuwa tumechoka sana kusikia hivi vitimbwi vikiwa vinaendelea. Siasa zina viwanja vyake. Kama wewe sio mwanasiasa, waachie wanasiasa wao wenyewe ndo wanajua kile ambacho wanakifanya.